Leo nilikuwa nimelala sana, huwezi kuamini. Nawaza ni mchongo upi nije nao tiba ya sheria. Hasa nikawaza jinsi ya kupata pesa kwa kutumia sheria. Huu kabaki nawaza hivi tunapataje pesa kwa kutumia sheria? Kawa nawaza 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 nawaza. Na hiyo changamoto inayokumba watu. Alafu nikijiangalia mimi mwenyewe mfukoni sina hata mia mfukoni, sielewi sielewi sielewi. Oh, nikabaki nikaa nawaza. Basi nimekaa kidogo nikapata wazo. He, nikasema sasa hili wazo nimelipata, let's go niende nikashare na ndugu zangu, nikashare na wanangu, kama kuna faida yoyote tuweze kujua ni namna gani ya kuweza kupata pesa, tuweze kushare maarifa ya kupata hela. Sasa hapo mudi ikaja, ilipokuja mudi nikachangamka kidogo, nikaenda kwenye ubao wangu ili niweze kuwapa idea haya. Karibuni.
Ipo hivi ndugu zangu, hivi unajua kama unaweza kutumia sheria kupiga hela vizuri tu na wewe mwenyewe haujui? Mimi nilikuwa nimekaa pale sielewi, sina kitu, nikaja nikakumbuka kumbe sheria unaweza kuitumia vizuri na ukapiga hela. Sasa sikiliza, leo kama tulivyo hapa juu, unapiga hela kwa kutumia tiba ya sheria. Tiba ya sheria leo haiendi kukupa tu tiba ovyo ovyo. Leo inaenda kukupa tiba ya kuweza kupiga hela kwa kutumia sheria. Sikiza, hivi wewe unajua kama sura yako ni bango? Yaani unajua hiyo sura yako ambayo unayo, hiyo ni bango. Hivi unajua kama umekalia uchumi hapo hapo ulipo afu hujijui? Sasa nisikilize, kuwa makini na uweze kunisikiliza siku ya leo, utaweza kujua. Sasa ipo hivi, katika macho ya sheria, si ndivyo? Mtu yeyote ambaye atatumia picha yako, atatumia sura yako kufanyia matangazo yake ya biashara, huyo mtu atakuwa ameyakoroga. Kwa sababu gani? Atakupa nafasi ya wewe kwenda kufungua kesi ya kwenda kudai pesa za fidia. Kwa nini yeye aende kutumia picha yako kufanya matangazo yake ya biashara? Yaani mtu ana biashara yake ameianzisha, lakini anakuja anatumia sura yako wewe kama bango kwenda kufanya matangazo huko nje. Sasa sikiliza, akija kufanya hivyo usije ukakaa ukajilaumu, kwa sababu huyo mtu atakuwa amekupa wewe mwanya wa kwenda kupiga hela. Sasa sikiliza, hicho kitu iko hivi, kuna aina za mali. Sura yako inaweza ikawa ni mali na wewe mwenyewe haujijui. Hiyo sura yako, picha ya sura yako ni mali ambayo tunasema kwamba inaitwa ni intellectual properties. Ni mali ambayo haiwezi kushikika, ni nani tangible property, yani ni intellectual property, ni mali ambayo hauwezi kuishika. Sasa mtu akaja akajichanganya, akaja akaitumia hiyo mali yako vibaya, sura yako ni mali, ndio maana nakwambia sura yako ni bango. Sasa mtu ambaye atakuja kutumia sura yako kufanya matangazo yake ya biashara, nenda mahakamani, nenda ukapige hela zako, ukapige hela zako bila kusita, bila kufanyeje, kwa sababu mahakama itakuruhusu na itaweza kukupa fidia kwa huyo mtu ambaye ametumia picha yako kama bango la biashara yake. Sikiliza, watu wa msingi hao hapa wawili. Hao hapa wawili na kuonyesha. Huyu wa kwanza anaitwa John Raphael Bocco. Nadhani mnamjua huyu jamaa, alikuwa ni mchezaji wa Simba na alikuwa ni captain wa Simba. Ipo hivi, kuna kampuni moja ya betting iliweza kutumia picha yake kufanya matangazo yake ya betting. Jamaa kusita wala kufanyaje, alienda mahakamani na kwenda kudai fidia. Kwa sababu gani? Wametumia sura yake kama bango ya biashara yake. Huwezi kuamini, mahakama ilikuja ikampatia kitita hichi hapa cha shilingi milioni 200 kama fidia. Sasa wewe umekaa na sura yako ipo inatumika huko, afu haujui chochote, hamna faida yoyote ambayo unapata kwenye hiyo biashara, mtu anatumia picha yako. Sikiliza mtu mwingine wa msingi huyo hapa anakuja kukuonyesha, sawa? Huyu jamaa anaitwa Alphonce Simbu. Watu ambao wanafuatilia riadha nadhani wanamfahamu sana huyu jamaa. Huyu jamaa yeye huyu bwana alikuwa ni mtu wa riadha ambaye alikuwa anashiriki mashindano ya Olympic huko. Sasa huwezi kuamini, hii ni kampuni aliishtaki, hii kampuni inaitwa MultiChoice Limited. Watu wengi hawafahamu hii MultiChoice Limited. Sasa leo nakwambia hii MultiChoice Limited ni nini. Hii hapa ndio maarufu inaitwa DStv. Hii ni DStv, ni kampuni kubwa ambayo inajihusisha na kurusha matangazo kwenye runinga. Nadhani watu wengi walikuwa hawaijui. Inaitwa MultiChoice Company Limited almaarufu kama DStv. Sasa watu wa DStv walichokuja kujikoroga ni kitu kimoja. Walikuja kutumia picha ya Alphonce Simbu kuweza kutangaza biashara zao za DStv, kuja kutangaza za vile vingamuzi vyao vya DStv. Huwezi kuamini, jamaa alienda mahakamani, alikuwa yupo na wenzake. Alikuwa huyu jamaa hakuwa peke yake, alikuwa yupo na wenzake. Akaenda kuidai mahakama, akaenda kufungua kesi mahakamani, akaenda kuidai kampuni, walimlipa shilingi milioni 450. Pesa hizo hapo ndugu yangu, mchongo huo hapo. Tusikae nyumbani kizembe, pesa hizi hapa za bure, tuende tukapambane kwa kutumia sheria. Leo tiba ya sheria inakuja inakuletea hii hapa njia ya kuweza kukupatia wewe pesa.
Tumia picha yako kama bango kuweza kukuza biashara yake. Hamna mtu kupata faida kwa kutumia sura ya mwingine. Kaa kitaalamu. Asante.